Tunachoiomba serikali iweze kututengenezea hili tuta vizuri ili iweze kupitika, kwa sababu tunaamini serikali yetu ni ina nia njema na wananchi wake na ina mapenzi mema, kwa sababu wasipofanya hivi haraka, huu mradi umetumia fedha nyingi za serikali na kwa ajili ya maslahi ya wakulima wanaolima huku tu. Wako wakulima zaidi ya wakulima 500 ambao wananufaika na hii skimu ya umwagiliaji, kwamba huu mradi kuanzia kwenye banio mpaka una mifereji yake imegharimu zaidi ya milioni 700 800. Kwa ombi letu kubwa sisi, tusipochukua tahadhari za haraka, serikali isipochukua tahadhari itakuja kuathiri sehemu kubwa sana huu mradi.
Inahitajika kuinua tuta na kuweka changarawe ili barabara iweze kupitika vizuri. Kwa hiyo sisi kama TARURA na wajibu wetu sababu ni kuhakikisha kwamba barabara zinapitika na kwamba wananchi wanafika pale ambako hapapitiki kama ilivyokuwa kauli mbiu ya TARURA. Kwa hilo tunalichukua na tutalifanyia kazi kuanzia mwezi huu wa 8 mpaka wa 9, kipindi hichi ambacho tunafanya zabuni. Basi pindi tutapopata mkandarasi ambaye anafanya kazi maeneo ya hapa Signali, anaweza kuifanya hiyo kazi ili kuweza kutatua changamoto kwa wananchi.
Kama halitawekwa nanilia kifusi, athari ambazo zitakazotokea, kuna mifereji ile ya matupio ambayo inayoenda kwenye mashamba inaharibika, na hususan katika ile culvert kuna mfereji wa matupio ambao umejengwa na simenti umeshaharibika kabisa sasa. Kwa hiyo maji mengi yanapotea, kuna upotevu mkubwa wa maji ambao wakulima nao wanalipa ada ya maji ambayo ni shilingi 50,000. Kwa hiyo mkulima pia athari nyingine inaweza katokea, mazao yanaweza kakauka.
Kwa hiyo shida pale ni kwamba tukiweka kifusi ili watu wapite kwenye karavati, waache kupita kule kwenye kubloku maji ya umwagiliaji yanayoenda huko. Kwa hiyo tumeonyeshwa makaravati mawili yanataka kifusi, nitafuatia kifusi, tutasaidiana na mtaalamu wa TARURA hapa, tukadambu kifusi pale ili mpite kwenye makaravati yale. Kwa hiyo hili nimeona kuna mtu kama aliligusia au nilisahau, kwamba nalikumbuka katika yale mambo ambayo nitayafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinijalia uhai siku 20 nitakazokuwepo hapa, ni pamoja na hili swala la mradi wa umwagiliaji, kuweka kifusi ili makaravati yapitike, mitaro ya umwagiliaji iende kwa wananchi.